Serikali iwasilishe miradi michache ya kipaumbele kwa ajili ya mikopo na misaada. Hivyo ni vyema miradi inayowasilishwa iwe imeshapita kwenye hatua za awali ya tathmini na kufanyiwa upembuzi yakinifu ili kupunguza muda wa kuridhiwa. Wizara ya Fedha itoe mwongozo zaidi kuhusu utaratibu wa fedha za mikopo na misaada. Pili, serikali iainishe miradi mahususi ya uwekezaji na kufanya uhamasishaji mahususi kwa kampuni za China hususan za kiserikali kuikubali miradi hiyo na hatimaye kunufaika na fedha za uwekezaji zilizotengwa na serikali ya China. Tatu, serikali iainishe bidhaa ambazo zinazalishwa nchini Tanzania kwa wingi na kwa viwango vinavyotakiwa ambazo zinaweza kuingia kwenye soko la China na kuwezesha uzalishaji wa bidhaa hizo na usajili wa makampuni yanayoweza kufanya mauzo ya bidhaa hizo nchini China. Aidha, serikali ifanye tathmini ya matumizi ya fursa ya masoko ambayo yameshafunguliwa hadi sasa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati wa hotuba yake Mheshimiwa Xi Jinping alisema kwamba bidhaa za Afrika sasa zitaingia kwa zero tariffs, yaani hakuna kodi. Iko kwenye hotuba yake. Kwa hiyo sasa ni kiasi gani sisi tunaweza kuchangamkia hiyo fursa? Kwa hiyo nchi nyingi za Kiafrika zinazalisha bidhaa za mazao. Kwa hiyo nadhani hiyo ni changamoto kubwa kwetu, itabidi sasa tukae vizuri. Wizara ya Kilimo nadhani mko hapa mnasikia. Nne, kwamba wizara na taasisi za serikali na sekta binafsi zihamasishwe kuchangamkia fursa za mafunzo na kubadilishana uzoefu zinazotolewa na China kwa wakati ili kuweza kunufaika nazo. Na tano, serikali ishirikishe China katika masuala muhimu yanayojadiliwa kwenye taasisi za kimataifa ili kupata uungwaji mkono na kusaidia katika kusukuma upatikanaji wa fedha zinazotolewa katika taasisi hizo. Of course, huu ni ushirikiano tu wa kawaida katika labda kuzihamasisha benki ya Dunia na other financial institution katika kutoa mikopo nafuu kwa nchi za Afrika.
Lakini kuna ushirikiano katika miundombinu unganishi, connectivity, katika kutekeleza miradi 30 ya miundombinu inayolenga kuunganisha nchi za Afrika kama sehemu ya utekelezaji wa mradi wa Belt and Road Initiatives. Nafikiri sasa hivi kwenye blocks hizi mbalimbali hata including EU kuna initiative kubwa ya kuunganisha bara la Afrika tuweze kutrade within ourselves, lakini pia kuconnect vizuri na blocks zingine. Kwa hiyo hili pia la miundombinu nalo lipo, na wenzetu wa uchukuzi na pia Wizara ya Ujenzi litaweza kuwahusu.
Kuna critical mineral diplomacy sasa hivi duniani inaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukiangalia kelele nyingi za West na China zimejikita vile vile katika critical minerals. Tanzania tunazo, nchi za jirani wanazo, DRC na wengine, na huku utaendelea pana mivutano fulani. Lakini kama kwamba wenzetu wanavutania sisi tu export madini yetu. Nadhani kumekuwa na mazungumzo ya beneficiation na hayo ndio kitu cha kuendelea. The value chain development yake itatusaidia kwenye industrialization. Kwa maeneo mawili makubwa tuliofikiria yalikuwa ni hayo ya kilimo, uvuvi, livestock na mining value chain zote hizo pamoja na mining na mineral development.